Rahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama salatan tukhrijni biha min dhulmatil wahmi wa tukrimni binuril fahmi wa tuli li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafu wal intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal bi barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawasal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na fani yetu ya tasawuf, kitabu Naswaaihu-Diniyya, ukurasa wa 9, nusha kama yangu mimi, chini kabisa ile ambayo tumeishilia asubuhi. Waalamu, jueni, maashira al-ikhwani, enyi kundi la ndugu. Waalamu, jueni, maashira al-ikhwan, enyi kundi la ndugu. Ayyadakumullahu, awapeni nguvu Mwenyezi Mungu. Jueni anna khaira alqulub, kwamba bora ya nyoyo, wa ahibaha, na yenye kupendeza mno, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Waalamu, jueni, maashira al-ikhwan, enye kundi la ndugu, ayyadakumullahu, awapeni nguvu Mwenyezi Mungu. Anna khaira alqulub, kwamba bora ya nyoyo, wa ahibaha, na yenye kupendwa mno ya hizo nyoyo, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala kwa metukuka, makana latifa, ni ule moyo uliokuwa latifa, ni mpole, nakian, mtakatifu, latifan, mpole, naqiyan, mtakatifu, minal batili, umetakasika na batili, washukuki, na shaka, wa maani shari kulliha, na umetakatika na maana ya shari yote, wa maani shari kulliha, na umetakatika na maana ya shari yote. Waiyan, wenye kujichunga, waiyan lilhaki, ni wenye kuichunga haki. Moyo huo ni waiyan, wenye kuichunga haki, walhuda, na uongofu. Waiyan lilhaki, ni wenye kuichunga haki huo moyo huyo, walhuda, na uongofu. Wa maani lkhairi wasawab, na vile vile ni wenye kuchunga maana ya kheri, wasawabi, na kusubu, yani vilivyo sawa sawa. Wa maani lkhairi, na maana ya kheri, wasawabi, na mambo yaliyo sawa sawa. Wa fil hadith, pana katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema arba'atu kalbi, arba'atu kalbi, nyoyo nne, au nimeruka ha? Alqulubu arba'atun, alqulubu arba'atun, nyoyo ni nne. Alqulubu arba'atun, nyoyo ni nne. Kuna kalbun ujarradu, kuna moyo huyo ujarradu, umetakaswa, fihi ujarradun fihi, umetakaswa ndani ya moyo huyo, sawa. Kuna kalbun ujarradu, moyo uliotakaswa. Asema fihi sirajun, ndani ya moyo huyo kuna taa, yazuhu, inayotoa mwangaza. Fihi siraju, pana katika moyo huo siraju yazuhu, yenye kutoa mwangaza. Kalbun ujarradu, moyo wenye kutakaswa, umetakaswa na dhambi na wachafu. Fihi siraju, pana ndani ya moyo huyo taa, yazuhu, inayotoa mwangaza. Fadhalika kalbul mu'min, huo ni moyo wa mu'min. Sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zetu ziwe ni kama hizi ya kwanza. Wa kalbun aswadun mankusun, na kuna moyo mwingine aswadun mankus, mweusi wenye kupenduliwa, uko vice versa, bila aksi Waarabu asema. Wa kalbun aswadu, na moyo mweusi mankusun, wenye kupenduliwa. Fadhalika kalbul kafiri, na huyo ni moyo wa kafiri, mchafu, mweusi, watisha. Wa kalbun marubutun ala khilafihi, na kuna moyo huyo marubutun, ni wenye kutundikwa, wenye kufungwa, ala khilafihi, juu ya kughafilika kwake. Wa qalbun marubutun ala khilafihi, na kuna moyo ni wenye kufungwa ala khilafihi, juu ya kughafilika kwake. Fadhalika kalbul munafiku, ni moyo wa mnafiki. Sawa. Fadhalika, huo kalbul munafiku, ni moyo wa mnafiki.
Wakalbun, na kuna moyo mwingine muswafahun, na kuna moyo mwingine ni muswafahu, ni wenye kusafishwa. Fihi imanun wa nifaku, ndani yake kuna vitu vili, kuna iman na kuna unafiki. Wakalbun muswafahu, kuna moyo wenye kusafishwa safishwa huo. Fihi imanu wa nifaq, kuna mchanganyiko ndani yake iman na unafiki. Famathalul imani fihi mathalul baqla, mfano wa imani ndani ya moyo huo mithlul baqla, ni mfano wa mboga, mfano wa mboga. Yamudduha alma'ul adhibu, mboga hiyo inakuzwa au inapewa nguvu na maul adhibu, maji yaliyo matamu mazuri. Famithlu iman, mfano wa imani fihi, katika moyo huo, mithlul baqla, ni mfano wa mboga hii, mchicha kina kisamvu na hakadha. Yamudduha almaul adhibu, yanaipa nguvu mboga hiyo maji masafi, maji matamu. Wa mithlu nifaki, na mfano wa unafiki fihi, katika moyo huo, mithlul qarha, qarha lile lengelenge, ni mfano wa lengelenge, ni mfano wa lengelenge, lengelenge. Sawa. Yamudduha alkaihu, lengelenge linavimbishwa melo mzuri na alqaihu, na usaha ule wa maji. Kaihu ni usaha ule wenye maji uliochanganyikana na maji. Waswadidu, na usaha uliochanganyikana na damu. Twaelewana? Lakini wa mithlu nifaq, na mfano wa unafiki fihi, katika moyo huo, mithlu alqarha, ni mfano wa lengelenge au jeraha, yote sawa. Yamudduha alkaihu, linapewa nguvu, linafutuliwa likavimbishwa, alkaihu, na usaha wenye kuchanganyikana na maji. Waswadidu, na usaha wenye kuchanganyikana na damu. Fa ayul madataini, vyovyote katika vyombo viwili hivyo. Fa ayul madataini, chochote katika vyombo viwili hivyo, ghalat alaihi, vitakavyoshinda zaidi, kitakachoshinda zaidi kumshinda mwenziwe katika viwili hivi, ima unafiki au imani, dhahabati bihi, moyo ule unakwenda na hicho. Dhahabati bihi, hicho kitu hicho melewa, ndo kinakwenda na huo moyo wake. Kama ni unafiki uliozidi, moyo huo unakwenda katika unafiki. Kama ni imani ndo ilozidi, moyo ule ule unakwenda kwenye imani. Mungu atunusuru. Walimu mmenelewa? Lakini qultu, nasema wadhahir, na kauli iliyo wazi, anna hadha alqalbu alakhar, kwamba huu moyo wa mwisho huu, wa anna hadha alqalbu alakhar, kwamba huu moyo wa mwisho uliotajwa, sawa, wasfu kulubi, ni sifa ya nyoyo, ahali taghaliti, melo mzuri, watafriti, ndio sifa za nyoyo wa watu ataghaliti, ahali taghaliti, wanaochanganya mambo kama zama hizi. Shekhe yule ule uliomuona Ijumaa akitoa wadhi, si ajabu jioni ukamwona ana kiti kwenye taarabu kakaa angalia kijamvi hivi na ana hoja. Mwanaelewa? Lakini asema kultu wadhahir, na kauli dhahir, ana hadha alkalbu, kwamba huu moyo huu al-akhar wa mwisho, wasfu kulubi ahli taghalit, ndiyo sifa ya nyoyo za watu wa kuchanganya mambo, watafriti, na kupetuka mpaka, minaamati muslimin, miongoni mwa Waislamu wote. Yule yule ustadhi uliomuona kashika Naswaaihu-Diniyya kainamisha kichwa, kesho ni Simba na Mtibwa, yuko uwanja wa Mkapa bwana, amwaga jasho, hoyo kidedea huyo. Jamani, huu si ndio yule jana kwa kusomesha pale? Ndio ilivyo, ndio zama hizi. Na ukasema hivyo, wewe ni mshamba, wewe hujaendelea, wao ndio wameendelea. Haya, endeleeni, si tubakie kwenye ushamba, lakini hamtatuona inshallah kwa uwezo wa Mungu uwanja wa Mkapa. Tuelewana? Lakini aha, wa fil hadithi aidha, na pana katika hadithi vile vile, innal imana, hakika imani yabidu fil kalbi, inadhihirisha katika moyo, lamuatan, bato baidha jeupe, lamuata baidha, jibato jeupe, kijibado cheupe kinadhihirishwa kwenye imani. Innal imana, hakika imani, yabidu, inadhihirisha fil kalbi, katika moyo, lamuata baidha, bato jeupe. Thumma tazidu, kesha bato lile lazidi, hata yabuyadha alkalbu kullu, mpaka unakuwa mweupe moyo wote, baada ile kiji imani kilichokuwa kama kijibato. Sawa. Hata yabuyadhu alkalbu kullu, mpaka unakuwa moyo wote mweupe.
Wa inanifaka nao upande mwingine, na hakika unafiki yabidu fil kalbi nuktatan, unadhihirisha katika moyo kijinukta hicho, nukta tasauda, kijinukta cheusi. Wa ina nifaq, na hakika moyo yabidu unadhihirisha fil kalbi nuktata sauda, kijinukta cheusi. Thumma tazidu, kesha kijinukta kile chazidi, hata yaswadul kalbu kullu, mpaka unakuwa mweusi moyo wote. Mungu atunusuru. Nasalullah alafiya, tunamwomba Mwenyezi Mungu kusamehewa, walwafat melo vizuri, alal islam, na kufa juu ya Uislamu. Lana, tunamwomba sisi Mwenyezi Mungu hapa tulokaa hapa, tunaosikia hapa, tunaoona hapa, walil muslimin, na Waislamu wengine ambao hatunawapa. Ya Rabbi, wajalie Waislamu wote wafe hali ya kuwa ni Waislamu kamilul iman. Sawa. Wa ina mazidul iman, akasi menginevyo inazidi imani ya muumini bilmudawamati alal amali swaliha, kwa kudumu kwake muumini juu ya matendo mema. Kwa dumisheni matendo mema walimu. Sawa. Wa ina mazidul iman, akasi menginevyo inaongezeka inazidi iman bilmudawamati, kwa kudumu alal amali swaliha, juu ya matendo mema. Mungu atuafikishe kutenda matendo mema katika uhai wetu mpaka kufa kwetu, eh? Wal iktharu minha, na tukithirishe kila siku. Sawa. Ma'al ikhlas lillah, pamoja na kumtakasishia Mwenyezi Mungu, tusimfanyie mtu, tumfanyie Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Wa ama nifaq, na ama unafiki, faziyadatuhu, kuzidi kwake, bil amali sayyi'a, ni kwa matendo maovu. Wa ama nifaqu, na ama unafiki, faziyadatuhu, kuzidi kwake, bil amali sayyi'a, ni kutokana na matendo maovu. Min tariki alwajibati, kutokana na kuacha yaliyowajibu, wartikabil muharramati, na kutenda yenye kuharamishwa. Wa ama nifaqu, na ama unafiki, faziyadatu, kuzidi kwake, sawa, bil amali sayyi'a, ni kwa kukamatana, ni kwa kutenda matendo maovu. Min tariki alwajibat, kutokana na kuacha yaliyowajibu, wartikabil muharramati, na kutenda yenye kuharamishwa. Kama akala nabii alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mtume alayhi salam, ishuke juu yake rehma na amani. Mana adhinaba, mwenye kutenda dhambi, dhamban, mana adhinaba dhamba, mwenye kutenda dhambi, sawa, nukutata, ndio nakata, nakata inajichora inajiandika nukta fi kalbihi, nukta tasauda, nukta nyeusi, kijibato cheusi kinajiandika. Qala nabii alayhi salam, man adhinaba dhamba, yoyote mwenye kutenda dhambi, nakata, kunajiandika nukta fi kalbihi nuktatan, hiyo nukta ndo yajiandika, sauda, nyeusi yenyewe. Fa intaba swakala kalbuhu, akitubia unakwatuka. Wajua kukwatuka? Unasafishika ule moyo wake. Fa intaba swakala kalbuhu, akitubia unakwatuka moyo wake akawa msafi. Wa ilam yatub, endapo hatotubia, zada dhalika, lile bato ile nukta inazidi. Wa ilam yatub, na asipotubia, zada dhalika, inazidi ile nukta, hata yaswadu kalbuhu, mpaka unakuwa mweusi moyo wake. Manaelewa? Lakini fa ilam yatub, endapo hatotubia, sawa, zada dhalika, inazidi hiyo nukta, hata yaswadu kalbuhu, mpaka unakuwa mweusi moyo wake wote. Mungu atunusuru. Fadhalika, na nukta hiyo inayojiandika yenyewe automatically kwa kutenda dhambi ni nukta gani? Fadhalika ranu, nao ni ile ran alladhi qala Allahu ta'ala, bal kalla bal rana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Kalla, na wakome, bal rana, bali kumethibiti weusi, kumeandika weusi, ala kulubihim, juu ya za nyoyo za makafiri, ma kwa yale ambayo kanu yaksibun, walikuwa wakiachuma hapa duniani. Kila mkitenda dhambi, huko ndani ya moyo kuna hicho kijidude chaitwa ran, kinakuwa tu cheusi hicho, chakuwa mkaa pia una afadhali, chakuwa tu chakuwa paka ni moyo wote ni mweusi. Ndio kama ile hajarul aswad, kaulu sahihi ya mabwana wakubwa jumhuru ulama, ilikuwa ni nyeupe kuliko maziwa ya ngamia. Ushawahi kuona maziwa ya ngamia? Ni meupe paka apelekea kwenye ubuluu. Hasa ile hajarul aswad ilikuwa ni nyeupe kuliko maziwa ya ngamia, lakini kutokana na madhambi ya wanadamu waiona ilivyokuwa nyeusi, waona kama ndio sura yake.
Wala kwa yetu hajarul aswad sio sababu, si kwamba ni hajarul aswad kwa njiwe jeusi. Mwalitia weusi nyinyi kwa madhambi yenu, lakini halikuwa vile. Jitu litaiba, litafanya maji mambo chungu nzima, kisha lendalia pale ambao laguswa, Mungu msamehe sijui mwatia balaa tu pale, ndio likawa jeusi vile jiwe la watu, lakini lilikuwa njeupe kuliko maziwa ya ngamia. Twaelewana? Lakini haya, kala amesema mwenyewe na akome, bali rana kulu ala kulubihim, bali kumefanya weusi, kumeota weusi, kumethibiti weusi juu ya nyoyo zao, ma kwa yale ambayo kanu yaksibun, walikuwa wakiyachuma wakiyatenda. Fala shay'un, hakuna kitu adhar wa asharu, asharu wa adharu, kilicho kiovu mno na chenye kudhuru mno, mwanaelewa vizuri, alal insani, kwa mwanadamu, fi dunya wala akhira, minadhunubi, kuliko madhambi. We mzae mtoto wako mzuri, ana sura nzuri, awe wa kike wa kiume. Uzuri wa mwanadamu ni kutotenda maasi, lakini mwanadamu akiwa ni musiru minadhunubi, utamwona sura yabadilika, hawa ni mbaya, atisha, hatamaniki, hatamuliki kwa maasia. Mwanaelewa? Lakini uwe chibii wafutika pale pale ukawa ni bada bi, umeelewa? Naye kama ni huyo mke si ndio beautiful, mama yangu sio atakuwaje kama butterful, atakuwa ni butterful baada ya beautiful. Sasa atisha kana bata, mwanaelewa? Lakini fala shay'a asharu, hakuna kitu kilicho shari zaidi, wa adharu, na chenye kudhuru zaidi ala insani fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhira, minadhunubi, kuliko madhambi. Mwanaelewa? Lakini ne waangalie watu wa madhambi, kwani hamuwaoni wapendezapi? Kila wajipambavyo watisha. Haya, watafuteni mtaona wamo, wala upati tabu kama ukienda hapa na pale, huyu kisha kutokezea. Wala akadu yakhlusu, wala haokoki mwanadamu, yakhlusu ilaihi su, unamuokoa yeye, yukhlisu ilaihi su, unamuokoa yeye uovu, hakurubii. Wala yakadu akurumi wanadamu, yukhlisu ilaihi, unamtakasa yeye su, uovu haviwezekani. Wala naluhu makuruhu, wala hapati yeye makuruhu, illa min jihatiha, ila kutokana na upande wa hayo makuruhu umeyatenda, ndio maana ukayapata. Mwanaelewa? Lakini qala Allahu taala, wama asabakum min musibatin, na chochote kilichowapata miongoni mwa msiba, miongoni mwa huzuni, miongoni mwa masikitiko, fabima kasabat aidikum, ni kwa yale ambayo imetenda imechuma mikono yenu, ndiyo maana mkayapata. Wama asabakum min musiba, na chochote kitakachowapateni nyinyi min musiba, miongoni mwa musiba, fabima kasabat aidikum, ni kwa yale ambayo imetenda mikono yenu. Fayambaghi lilmu'mini, inatakana kwa mu'min sawa, an yakuna la nihayati lihtirazi minha, awe uko juu ya ukomo alihtirazi wa kujilinda wa kujafidhi mina na madhambi. Mungu atuepushe, atulinde, atuafidhi kwa taufiki yake. Mwanaelewa? Lakini fayambaghi lilinsan, inatekana kwa kila mwanadamu an yakuna ala nihayati lihtirazi, awe uko juu ya ukomo wa kujafidhi minha na madhambi, wa fi ghayati lbudi anha, na katika ukomo wa umbali na madhambi. Wa inasaba minha shay'a, na kikimpata yeye katika kitu chochote, falyubadiru bitaubati minhu, afanye haraka kuleta tauba ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Fa inasaba minha, lau champata katika madhambi shay'a, au akapata yeye mwenyewe na kitu chochote katika madhambi, falyubadir. Fa in aswaba, huyo mwanadamu akipata, maana akitenda, minha, katika hao madhambi, shay'an, kitu chochote, falyubadir, haraka haraka kurupuka, bitauba, kwa kutubia, minhu, kurejea kwa Mungu na hilo, ila Allah. Fa inahu ta'ala yakubalu taubatan ibadihi wa yafu ani sayyiati, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakubalu tauba, anakubali kurejea kwa waja wake, ani ibadi, kwa waja wake, wayafu, na anasamea, ani sayyiati, makosa, wayalamu ma tafalun, na anajua mnaoyatenda. Wama lam yatub, na ambaye mwenyewe hakutubia kakomaa ni hodari, faulaika humu dhalimun, hao we ni madhalimu. Dhalamu anfusahum, wamedhulumu wenyewe nafsi zao, hawakumdhulumu mtu mwingine. Maana nafsi yako umeipeleka jikoni mwenyewe kwa ufundi na kiburi. Fa'araduha, wameziembeza nafsi zao, Faaraduha, wameziembeza nafsi zao, lisuhutillahi, na machukivu ya Mungu, bilukui, kwa kule kutuka kwao, fi maasiatihi, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalamu anfusahum, wamezidhulumu waja wao nafsi zao. Faaraduha, wakaziembeza nafsi zao, lisuhutillahi, na machukivu ya Mungu. Kwa nini? Bilukui, kwa vile kutuka kwao, fi maasiatihi, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma bil israri alaiha, kesha pamoja na kudumu juu ya kutenda dhambi, wabitarikihim tauba, na kwa kuacha kwao kutubia. Wabitarikihim tauba, na kwa kuacha kwao kutubia. Allati, toba ambayo amarahum rabbuhum biha, amewaamrisha bwana wao kutubia. Mwanaelewa? Lakini au taubatu lati, toba ambayo amarahum rabbuhum, amewaamrisha wao bwana wao, biha, kutubia hiyo toba. Mungu ndo katuamrisha tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwanaelewa? Lakini wawada bikabuliha, na Mwenyezi Mungu ameaga atakubali toba ya mwenye kutaka kutubia. Kwa nini utubii? Kiburi eh? Asubiri. Wawasafa nafsahu bidhalika, na Mwenyezi Mungu ameisifu nafsi yake kwa mimi nasamehe dhambi. Na kila siku nawaambia jitahidini msimkosee mwanadamu. Mwanadamu hana nafasi ya kusamehe, mwanadamu asahau tu. Kwani kilichokufanya fanya paka we na baba yako ampatane ni kitu gani? Umepata hasada gani wewe peka baba yako ndio hupatani naye, mama yako ndio hupatani naye, ilikuwaje wewe? Mwalimu wako ndio hupatani naye, hujioni kwa mpumbavu wewe? Yawaje wewe na baba yako aliyokuzaa, mama yako, mwalimu wako aliyokusomesha hupatani naye, kwa nini? Imekuwaje? Alafu ambwa ani muitia wazee tumesameana. Mwanadamu hasamee, mwanadamu asahau na shauri zako. Akikumbuka zile hasira zarudi zote zote zilizomfanya zarudi pale pale. Ile siku uliompiga jikofi, fulani kanipiga, alhamdulillahi rabbil alamin. Je, pana kusamea hapo tena? Lakini Mungu ndo ghafiru dhambi. Huyu kajisifu mwenyewe. Mungu asema mimi ndo ninayesamehe dhambi, bora umkosee Mungu. Asema ghafuru rahim, mimi ni ghafuru, mwingi wa kusamehe, rahimu, mwingi wa huruma, bora umkosee yeye. Kajigamba sifa zake hizo. Au wamkosea babako, babako nani? Ni ghafuru, ni rahim babako? Hashauri yenu sasa. Mwalimu wako, shehe wako ni ghafuru, ni rahimu? Haya, twendeni. Mwanaelewa? Lakini kala Allahu Taala ghafiru dhambi wakabilu taubi, mimi ni mwenye kusamehe dhambi. Mimi Mungu ajitamba, ajitapa, wakabilu ndio ninayekubali toba, lakini shadidu iqab, lakini usinchezee, ni mkali wa adhabu. Ikifiana kuadhibu shauri yako. Dhu tauli, mwenye nguvu. La ilaha illa hu, hapana mola apase kuabudiwa kwa haki ila yeye. Ilaihi lmasir, ni kwake yeye marejeo. Mmenielewa vizuri? Lakini fataamalu, hebu fikirieni vizuri, hebu tazameni vizuri kama mna akili. Rahimakumullah, Mungu awarehemu. Fataama hadhihi alaya, iangalieni vizuri aya hii, ifikirieni vizuri aya hii. Mwanaelewa? Wama jumuati min almaani sharifa, na ambayo jumuati yamekusanywa, au jamaati, na ambayo aya hii imekusanya, min almaani sharifa, kwa majuhuli na maalume. Ndio nahau, annahau au juhi, wewe mwenyewe tena Wama jumuat, na ambayo yamekusanywa na Allah katika aya hii, au wama jamaati, na ambayo aya hii imekusanya, min almaani sharifa, miongoni mwa maana matukufu. Wal asraru latifa, na siri za ndani au tukufu, albaitha, zinazopelekea mtu alal khawfi waraja, akafikia kumwogopa Mungu na kumtaraji Mungu, warahaba, na akafikia kumpenda Mungu, warahaba, na kumwogopa Mungu. Mwanaelewa? Lakini nani ambaye ni ghafiru dhambi? Nani ni kabilu taub? Ni nani shadidu nikab? Kwa nini usipate hapo kumpenda Mungu na kumwogopa Mungu na kumtaraji Mungu? Vinakuja automatically. Mwanaelewa? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalieni katika hao wenye kumwogopa Mungu, wenye kumpenda Mungu. Sawa, tunakwenda wama yatadhakaru, sawa, na hawawidhiki. Wama yatadhakaru, hawawidhiki, au ni makuduku, hawasikii, illa man yunib, ila wale ambao ni wenye kurejea.
Wama yatadhakaru, hawawidhiki na hizo ayati, illa man, ila watu ambao yunibu, ni wenye kurejea. Fadullaha mukhlisina lahu din, muombeni Mwenyezi Mungu mukhlisin hali ya kumtakasisha lawe Mwenyezi Mungu adina, kumtakasisha dini. Wakala Aliyun karamallahu wajahu, inna lillahi fil ardi aniyatun, hakika ana Mwenyezi Mungu apa ardhini kijichombo hicho, sijui ni sufuria, sijui ni jagi, sijui ni ndoo. Inna lillahi, hakika ana Mwenyezi Mungu fil ardi aniyatun, chombo. Maneno ya Sayyidina Ali karamallahu wajahu. Ala, ehe, chombo chenyewe ni kipi? Wahiya alqulub, nazo ni nyoyo. Faghairuha, bora ya nyoyo, asifaha, ndio utakatifu. Wa aslabuha, melo vizuri, wa arkaha, melo vizuri. Alafu kuna aslabuha, ngumu yake, wa arkaha, na nyepesi au laini, hizo nyoyo. Nasema inna lillahi fil ardi aniya, hakika ana Mwenyezi Mungu katika ardhi chombo. Ala, ni kipi chombo? Wahiya alqulub, nao ni nyoyo. Faghairuha, bora ya hizo nyoyo zote ni ile asfaha, iliyo safi. Lakini kuna wa aslabuha, kuna ngumu, wa arqaha, na kuna iliyo laini. Thumma fasara dhalika fakala asfaha, iliyo safi, fil yakini, katika yakini. Wa aslabuha, na ni ngumu sehemu gani? Fi dini, ni madhubuti. Ndio maana sio kwamba ni ngumu ni mbaya, ni ngumu, ni madhubuti katika dini. Wa arqaha, na ni nyepesi, ni laini, alal mu'minin. Mwanaelewa? Lakini Muhammadu Rasulullah walladhina mahu ashiddau alal kuffari ruhamau bainahum tarahum rukaan sujada yabtaghuna fadlan min Allah. Hao ndio maswahaba wa Mtume na mwenye Mtume Muhammad alivyokuwa. Lakini leo sisi tuna nguvu sisi wenyewe kwa wenyewe, twangatana ndugu, baba mmoja kwa mama mmoja, baba mmoja mmoja, mwafikia hamsemani. Kisa nini nyinyi? Mwatafuta nini nyinyi? Nyinyi mna akili kweli? Baba mmoja mama mmoja, kisa nini? Hela, mke. Hi, subhanallah. Alafu sema umesoma we, kasome, hujasoma. Mwanaelewa? Lakini ye, narudia tena, faghairuha, bora ya nyoyo hizo, asfaha wa aslabuha wa arkaha, aslabi arkaha wa aslabuha, sawa. Bora ya hizo nyoyo ni ule ambao ni asfaha, ni mtakatifu, wa aslabuha, na mgumu, wa arkaha, na mlaini. Thumma fasara dhalika, kisha akafasiri bwana mkubwa Saidina Ali karamallahu wajhakala, asfaha ni mtakatifu huo moyo wa hizo nyoyo zote, fil yaqin, katika yakini, ni msafi, una yakini Mungu yupo, pepo ipo, moto upo, mwanaelewa, kufufuliwa kupo. Wa aslabuha, na mgumu wa hizo nyoyo ni mgumu, fi dini, katika dini, huutoi, huuteterushi katika dini. Wa arqaha ala almu'minin, na ni mlaini juu ya waumini wenziwe. Qultu, nikasema wal yakinu ibaratun. Na tuje tuanze hapo jamani, eh? Inshallah tuishileni hapo. Mwenyezi Mungu inshallah haya tuliyosoma tuyatumie na yatuongoze, tusiongoze sisi. Atujalie ilmu ambayo itatuongoza, ilmu ikae hapo mbele, sisi tuko nyuma. Sio ilmu yuko nyuma, sisi tuko mbele, haviwezekani hivyo. Alilmu hayatul Islam, ilmu ndio uhai wa Uislamu. Kama ilmu ipo, uhai upo. Tuelewana? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ilmu ambayo itauhui Uislamu wake. Wallahu ala bisawabi, walhamdulillahi rabbil alamin.